Wakati tunaanza majadiliano ya kisiasa, tunaita political dialogue, lakini ngaji yanasemekana kisiasa, sio kisiasa ile mnayoelewa, ni masuala mtambuka ambayo ni ya ushirikiano wa maendeleo pamoja na maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa tunashirikiana na Umoja wa Ulaya. Majadiliano hayo yameongozwa na mimi mwenyewe na mwenzangu Balozi Rita Laranjinha ambaye ni mkurugenzi mwendeshaji wa masuala ya Afrika katika Umoja wa Ulaya, mjini makao makuu ya European Union Brussels, ambaye ameungana na sisi kwa ajili ya majadiliano ya leo na yuko hapa nchini kwa ziara ya kikazi. Amekuwa hapa tangu tarehe 27 na hadi leo wakati tunafanya haya mazungumzo. Nini maudhui ya majadiliano haya? Majadiliano haya ya kisiasa ni utaratibu wa kawaida ambao tumejiwekea katika ushirikiano wetu baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya na nchi zinazounda pia kundi la Afrika, Caribbean na Pacific, ambayo yanafuatia mahusiano yetu ya ushirikiano yanazingatia mkataba wa Cotonou ambao tunaita Cotonou Partnership Agreement uliosainiwa mwaka 2000. Kwa upande wa Tanzania, majadiliano hayo yamekuwa yakifanyika tangu kuasisiwa kwa mkataba huo. Huwa tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo madhumuni ya majadiliano haya ni kuwa na uelewa wa pamoja kati ya nchi yetu na nchi za Ulaya, za Umoja wa Ulaya kuhusu masuala mbalimbali ya maslahi kwa pande zote mbili. Tanzania ikiwa ni moja ya kundi za nchi za Afrika, Caribbean na Pasifiki, kwa mjibu wa mkataba huo, huwa tunafanya majadiliano haya mara kwa mara, tunajadili na kukubaliana kwa pamoja masuala yanayogusa uhusiano wa kimaendeleo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, biashara na uwekezaji, haki za binadamu, demokrasia, masuala ya kikanda, masuala mtambuka mbalimbali. Lakini nafarijika pia kwamba katika majadiliano haya kwa upande wa Tanzania nimeungana pamoja na mawaziri mbalimbali, akiwemo waziri wa ulinzi, akiwemo waziri wa Blue Economy kutoka Zanzibar, akiwemo waziri wa fedha na mipango kutoka serikali ya Zanzibar. Nimekuwa na makatibu wakuu karibu wa sekta zote wameshiriki katika majadiliano yalivyoanza hii leo, wakiongozwa na katibu mkuu wa wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumeanza leo asubuhi hapa kwenye ukumbi wa mkutano wa Mwalimu Nyerere, na tunatarajia kwamba majadiliano haya yataweza kuwa na uelewa wa pamoja wa masuala mbalimbali ya kitaifa, kikanda na kimataifa, na kushawishi Umoja wa Ulaya kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika nyanja mbalimbali za maendeleo, ikiwemo utekelezaji wa miradi ya kimkakati kwa maslahi ya pande zote mbili, pamoja na kuimarisha zaidi mahusiano yaliyopo baina ya Tanzania na nchi za Ulaya, lakini pia na jumuiya hiyo ya Ulaya. Wote mnajua kwamba jumuiya ya Ulaya imekuwa inafadhili miradi mingi ya kuona miundombinu, mabarabara, katika nishati, katika elimu, afya na maeneo mbalimbali. Lakini leo tumejikita zaidi pia kwamba mbali na misaada, kwamba tuweze kuimarisha ushirikiano wetu katika uwekezaji, katika kukuza biashara baina ya nchi zetu na nchi za Ulaya. Lakini pia tumeliongelea kwa kutambua kwamba kuna huo mkutano mkubwa wa COP26 utakaofanyika Glasgow, Scotland, na ujumbe wetu utaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na umuhimu ambao Mheshimiwa Rais ameupa katika masuala haya ya mazingira, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba hizi changamoto za dunia kwamba lazima tuende pamoja, na hii itakuwa ni fursa pekee kwamba ulimwengu utaweza kumsikia katika vipaumbele vyetu, lakini kuonyesha jinsi Tanzania pamoja na kwamba rasilimali zetu chache, lakini tumewekeza katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika, najua sisi tumewekeza sana katika misitu, tumewekeza sana kulinda wetu, kupambana na hii hali. Kwa hiyo tukienda Scotland, nadhani hiyo itakuwa na ujumbe kwamba kwa kweli wamekiuka makubaliano ya Paris 2015, lakini sasa tunawekea targets mpya. Nadhani kulikuwa lingine lipi? Katika siku mbili tatu inayokuja, Tanzania itakuwa ina present report yake ambayo inakuwa kila baada ya miaka miwili ya kuangalia, kutoa tathmini ya jinsi gani Tanzania imejikita katika kuhakikisha kwamba tunatambua, tuna respect haki za binadamu. Tumefanya mengi na katika ripoti yetu iko wazi, maana ukiona vyombo vya habari sasa hivi viko huru. Sijui nani hayuko huru. Lakini kuna mambo ambayo sheria zimepitiwa za kuweza kuboresha mazingira ya kuweza kuwa na uhuru na haki, sio vyombo vya habari tu, lakini kwamba ya haki ya kila Mtanzania kuweza kwamba haki ya kuishi, haki ya kuwa na afya njema. Haki ni nyingi sana. Unajua saa nyingine wakisemaga haki za binadamu wanaangalia kisiasa tu, lakini hata haki ya kuweza kuvaa, kuishi, kuwa na nyumba, zote ni haki ambazo tunaziita ni haki za maendeleo. Kwa hiyo hiyo ripoti yetu na wenzetu kwa kweli wamefurahi, maanake ripoti yenyewe kama mtataka kuiona iko tayari, imeshakuwa uploaded, kila mtu anaweza akaiona.